Thank you for keeping it with us, and we continue in this broadcast. Three people narrowly escaped death after their canter truck was struck by a reversing train engine at the Limuru railway crossing. The truck driver claimed the train operator failed to sound the horn to alert motorists of the crossing. He said the engine was reversing from the Nakuru direction and that poor visibility due to fog made it difficult to notice the approaching train. Following the incident, residents and motorists have called on the state to reinstate traffic control measures, including the barrier that was previously installed at the railway crossing to help prevent similar accidents.
Baria. Wakati kulikuwa na chuma, accident kama hii ingetendeka. Ni lori ilikuwa imebeba mikate, watu hawajaumia, lakini mikate wameenda hasara. Ombi yetu kwa serikali ya reli na serikali ya kaunti, mtuconsider, mtuangalilie mahala hapa, kwa sababu hata sisi wawekezaji mahala hapa na bodaboda, hata sisi tunaathirika. Kwa hivyo ni ombi yetu mufanye hima, mtengeneze mahala hapa, si wakati kumeharibika ndio mnakuja kufanya jambo, ama wakati mtu amekufa ndio mnakuja kufanya jambo. Ni mufanye jambo hima hima, mtengeneze mahala hapa.
Na sana sana niliomba wale masoja wenye walikuwa wamewekwanga hapa, hii bogibogi ikikuja wanasimamisha magari na bogibogi inapita nao wanaendelea na shughuli yao kama kawaida.
Ombi langu ni kwa serikali, kama reli imerudi iwekwe barrier kama kitambo ndio izuie, na irudishwe askari penye ilikuwa kama kitambo, ndio izuie janga kama hii.